Nafasi hii ya mwenyekiti wa tume ya mipaka na uchaguzi IEBC imeweza kutangazwa katika gazeti rasmi la serikali. Anayeondoka Bwana Wafula Chebukati, hatamu yake imekubwa tu na madoadoa. Je, kibarua kinamkumba yule ambaye atakaye pengine kupata nafasi hiyo atakuwa na kibarua kipi ili kuweza tu kurudisha imani ya Wakenya wote kwa jumla katika tume hiyo ya IEBC?
Naamini Wakenya pia kwa kimsingi tu ni watu ambao hawana jambo hili tunasema kwa Kiingereza kwamba integrity. Wakenya wakati muna tume kama ya uchaguzi na muna mahakama na kuna mtu ambaye anafikiria kwamba mambo yake hayakuenda vizuri katika tume ya uchaguzi na akaenda kotini na koti ikaamua kwamba uamuzi ule wa tume huru ya uchaguzi ulikuwa sawa. Sisi ni nani tupinge? Kwa sababu jambo ambalo tunaweza sema tu mtu amekuwa na utepetevu ama amekuwa na shida katika kazi yake iwapo mahakama itampata na hatia. Lakini akijaribiwa mahakamani ama kesi ile ipelekwe mahakamani na mahakama itupilie mbali ama iamue kwamba jamaa huyu alifanya kazi yake kwa njia ya uhalali, basi sisi hatuna jambo lingine la kusema kwamba Bwana Chebukati hajafanya kazi kwa njia nzuri.
Ya haki.
Lakini ni ukweli kwamba ukiangalia kwa elections zile zimefanywa tu kwa miaka kama mitatu minne, ukirudi nyuma utagundua kwamba yule ambaye anashinda urais anashinda karibu na anamshinda mwenzake, lakini ni kwa asilimia karibu 50 kwa 50. Kwa hivyo utapata nchi mara mingi imegawanyika katikati, wale ambao wanaunga serikali na wale ambao pinga serikali karibu wanatoshana nguvu. Hivyo basi kutathmini ama kujua kama ama kupata sera ya ukweli kabisa kumhusu yule ambaye alisimamia uchaguzi mara mingi hautapata. Na ni jambo ambalo kumekuwa shida hiyo katika bara hii ya Afrika kwa muda mrefu sana. Ukiangalia nchi zote ambazo zimefanya kura kwa miaka mitano sita iliyopita, hakuna kiongozi wa upinzani yule hata mmoja aliyekubali kwamba ameshindwa. Na ni jambo ambalo pia nafikiria wale ambao wanafanya somo hili la kisiasa pia inafaa waangazie, kwa sababu ni jambo ambalo linarudisha uongozi wa nchi nyuma na hata maendeleo. Lakini nitasema Bwana Chebukati,
Je, upinzani unahitajika kuwepo ili taifa lote tu kusonga mbele? Mimi naamini hivyo ama sivyo?
ni ukweli upinzani unahitajika kuwepo, lakini haimaanishi ukishindwa katika kura unakataa.
Naam. Hakuna anayekubali kushindwa.
Lazima itabidi ukubali kushindwa kwa sababu wengi wao utaona katika wakati wa kampeni wanasema nikishindwa kihalali nitakubali.
Nitakubali.
Aya, wakati wanashindwa watasema basi sikushindwa kihalali. Tunasema basi twendeni kotini. Wakifika kotini kule kotini waseme ulishindwa kihalali, bado anasema sikubali. Kwanza sikubaliani na koti hii.
Sikubali.
Koti hii pia ina sasa utagundua kwamba ni jambo tu la kimsingi integrity ambayo kama jamii tumekosa na tumehalalisha kwamba mtu hawezi shindwa tu katika uchaguzi.
Aha. Naam.